Mheshimiwa mbunge wetu wa hapa, asante kwa urafiki ambayo umenipatia. Wachana nayo tu, weka tu chini. Ningependa kusema asante kwa kutukaribisha hapa Shinyalu, lakini Mheshimiwa Ikana, wakati pia nimekuja hapa Shinyalu, kwa bahati mbaya tu nimepata yule gavana wa Kakamega akiongea akitoka. Nilikuwa natarajia atakaa hapa asikie viongozi wanasema nini juu yake. Hawezi kuwa gavana ambaye kazi yako ni kukimbia viongozi wengine wakikuja. But the message I wanted to put across kwa huyu mtu anaitwa Baraza, jambo la kwanza ni masuala ya wewe kutembea na goons katika matanga na kupiga watu hapa Kakamega. Mimi ningependa kukashifu masuala ya viongozi kutembea na goons. Hawezi tawala kwa kupiga watu. Badala ya kutengeneza mabarabara, mmeona hii barabara ambayo imekuja hapa kwa boma ya Nguba, barabara hii ni mbaya kabisa. Sasa sisi tumesema kutoka next week, Governor Barasa, sisi hatutaruhusu uende matanga yoyote ambayo hiyo barabara haijaundwa. Tutakuwa tukikungoja kwa matanga yoyote ambayo unakuja, make sure hiyo barabara iko sawa ndio ufike kwa hiyo matanga. Sababu hauwezi kuja kutusomea hapa ati maendeleo na barabara yenyewe wewe mwenyewe matope imejaa mpaka kwa magoti. Jambo la pili, mimi naambiwa hata kwa hospitali siku hizi hapa Kakamega, hata Panadol, paracetamol hakuna katika hospitali. And that is why sisi tumesema kwamba 2027 hatujui ni nani atakuwa gavana, lakini ni lazima tutoe huyu mtu anaitwa Baraza kwa kiti aende nyumbani kwanza. Na sisi tumesema, mimi niko tayari, mimi nimetangaza nitasimama kiti hicho cha ugavana, lakini vile vile Mama Elsie amesimama vile vile.
Asante sana. Familia ya mzee Boaz Lijodi, waombolezaji wote ambao wamekuja hapa kanisa yetu ya Quakers, Mlembe Mosi, hebu tuone salamu kwa Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza ni kusema pole kwa familia ya mzee Boaz. Mzee Boaz yeye alikuwa mzee ambaye alikuwa anaamini masomo, haswa masomo ya chekechea, na vile tunamlaza leo hapa kwa niaba ya watoto wote, wanafunzi wote ambao walipitia kwa mikono yake, tunasema roho yake ilale mahali pema peponi. Jambo la pili ni kushukuru tu mzee Boaz kwa kutulindia vijana wazuri. Mmeona vile familia inakuzwa. Mmeona mzee Boaz yeye amekuza viongozi, na nilikuwa naambia Mheshimiwa Shinali, baada ya huyu Mheshimiwa Shinali kumaliza ubunge hapa, huyu kijana ya Boaz Geoffrey Lijodi ataingia kwa hivi viatu yako aendeshe hii Ikolomani vizuri. Na mimi namtakia mema rafiki yangu na watoto wote wa Boaz na pia wake wa Boaz. Mama, mmetuonyesha heshima vizuri sana, mmetuonyesha jinsi vile familia, hata ukiwa na boma mbili ama tatu, familia zinakaa kwa umoja. Ndiposa leo pia nimekuja hapa na mke wangu, uone vile familia inakaa vizuri. Nimekuleta attachment. Haya basi, ungependa mke wangu tu awe, mimi niko tuna mmoja, akuje tu awe. Ndio huyu anaitwa Madam Caro, asante sana. Lakini mimi ni mtu mzuri, mimi sijui mtu yote. Hata msichana akiniangalia mimi naangalia kando, ni wewe tu. Ni wewe tu. Basi. Na leo vile nimekuja hapa vile vile nimekuja kama kiongozi wa kaunti yetu hii hapa, kaunti ambaye nilikuwa mwanzilishi wa masuala ya devolution wakati nilikuwa MCA, In the first assembly, I was the first deputy speaker of Kakamega County. Sisi ndio tuliweka msingi. Vile vile pia mkanipatia nguvu na heshima, nikawa seneta wenu kwa miaka 5. Mimi nakumbuka wakati tulikuwa tunaanza kaunti hii, tulikuwa tunapata bilioni 9 peke yake. Sasa hivi tunapata 18 billion. Lakini ukiangalia ile maendeleo ilifanywa wakati Kakamega ilikuwa inafuata 9 billion, maendeleo ya Oparanya ni mingi sana kuliko hii maendeleo ambayo mimi tunafanya. Wakati tulikuwa tunapata 8 billion, 9 billion, tulikuwa tunaunda every financial year tunaunda ECD mbili mbili katika kila ward. Ukiangalia kwa miaka ambazo Oparanya alikuwa hapa, every year tulikuwa na 120 ECDs. For 5 years tulipata karibu ECD 600. In this administration, kwa miaka 4 na nusu ambao wamekuwa kwa uongozi, wameanzisha tu ECD 29 na wamemaliza 9 peke yake. Mimi nakasirika sana kwa sababu ile county nilikuwa naona tukiwa na 10 kilometers of roads katika kila ward zinatengenezwa kila financial year, siku hizi nasikia ni story peke yake. Lakini hii inanikasirisha kabisa. Mimi sikuwa naelewana na Oparanya wakati nilikuwa MCA because I was oversighting over him. Lakini hakuna siku uliona Oparanya akibeba marungu, mimi nikibeba marungu nikipiga watu katika matanga. Mimi nikiwa hapa Kakamega nasikia aibu kwamba gavana wa Kakamega kila wakati akienda kwa matanga anatembea na goons kupiga watu wa Kakamega. Mheshimiwa Savula, najua wewe sio mdosi, lakini ambia huyo mdosi yako. Ambia huyo mdosi yako. Niseme nisiseme? Ambia huyo mdosi yako. Haezi iba pesa yetu tena atupige sisi. Kila wakati naona mama Elsie anang'ang'ana. Unajua mwanaume ambaye anapigana na mwanamke is a useless man. Anakuja anasumbua mama Elsie kwa matanga, anapiga mama Elsie na nguvu. Sasa nataka wewe Savula uende waambie huyo mdosi yako, sasa mimi nimerudi. Si ndio? Akijaribu kugusa mama Elsie mimi nitamalizana na yeye hapo nao. Nichunge mama Elsie nisichunge? Na mama usijali, wewe ni mtu yangu. Hata wamevunja wewe mkono wako. Usikuwe na wasiwasi. So mimi nimesema Kakamega hatuwezi endelea hivi kwa miaka 10. Madawa kwa hospitali hakuna. Mimi nasikia hii mambo Shinali anasema ya Ebola. Yaani wewe Shinali, unaona hawa Wakenya ni wajinga ati in 2015 mlijua Ebola inakuja mkasaini agreement. Yaani nyinyi madaktari wa 2015. Shinali, wewe ni mtu mimi naelewa. Usikupe mzigo ambayo sio yako. Wewe ni kiongozi super. Wewe maendeleo umefanya hapa Ikolomani, hiyo mzigo ingine unajiwekea itakuwa nzito sana kwako. Mimi nataka kusema USA ilisema kwamba ni Rais William Ruto aliwa request waeke Ebola Kenya. Hiyo pesa, kwa hiyo pesa ambayo imekuja jana, mmesikia huyu deputy governor akitangaza kwamba wamepokea 200 million ya Ebola kukuja kusaidia kuset up Ebola. Alikuwa na press conference pale. Savula, it is okay to prepare, but the choice of the quarantine is what I am questioning. Mimi nasikia Savula na Baraza wanapanga kuleta quarantine Ebola hapa Ikolomani na Malava. Nyinyi mtakubali hiyo? Nyinyi mtakubali? Sababu wamesema wataset mbili. Mimi leo niko hapa kuambia watu wa Ikolomani, msikubali hiyo mambo ya quarantine Ebola ikuje hapa Ikolomani. Nataka kupropose Ebola quarantine mbili, moja waweke Matungu, nyingine waweke Lugari na Savula anatoka. Si ndio? Sasa sisi tumekubaliana kwa miaka 10 hatuwezi endelea hivi. Mwaka wa 2027 tumesema hii regime ya huyu mtu anaitwa Baraza la Savula waende nyumbani. Lakini nimesema ni lazima tushikane, sababu tukigawanyika, ati mimi nisimame, MC asimame, Khalwale asimame, tutaanguka. Hiyo ndio ukweli ya maneno. So mimi na suggest kwamba viongozi, kila kiongozi ajaribu kufanya ile anafanya. Mimi nimejitolea, nitasimama. Mama Elsie amejitolea, atasimama. Khalwale amejitolea, atasimama. Tukifika pale mbele, tupime yule ambaye ako na nguvu kwa sisi watatu, aende mbele, alingane na huyu jamaa. Wangapi wanaunga mkono huo? I am ready to sacrifice. I am ready to sacrifice for my people. Wakisema ni MC, mimi nasema ni sawa. Wakisema ni Khalwale, mimi nasema ni sawa. Lakini mkinipatia mtu kafupi, nitakapeleka nyumbani asubuhi mapema. So mimi nasema mtu yoyote, jambo la mwisho kwa siasa ya kitaifa, mumesikia vile Salasya amesema. Salasya amesema kwamba Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka, wakienda kwa hospitali SHA haifanyi kazi. Na haswa sisi watu wa mkoa wa Magharibi, kila wakati rais anakuja hapa mkoa wa Magharibi, anatembea na transformer moja kwa lori moja. Akisha launch hiyo transformer hapa, wanang'oa, wanapeleka pengine. Mimi nimekuwa nimekaa hapa na Mheshimiwa Shinali, nikauliza Mheshimiwa Shinali, mmekuja mkalaunch mabarabara mingi sana hapa. Ukiangalia kwa budget ambayo iko kwa bunge saa hii, hawajaweka pesa ya mabarabara za Kakamega katika hiyo budget. So Mheshimiwa Shinali, mimi naomba kama huyu jamaa hajafanya kazi kwa miaka 4, hii ambayo imebaki moja, turuhusu aende nyumbani, tuchague kiongozi mwingine ambaye atatawala nini Kenya. Na Mheshimiwa Kizito umeongea vizuri sana. Mheshimiwa Wetangula ameongea vizuri sana. Hata sisi Waluhya tunataka joto ikuje karibu na nyumba. Vile jamii zingine zinashikana. Mnajua mimi niko kwa DCP. Kuna wenye wako kwa ODM Linda Mwananchi. Kuna wenye wako kwa DAP. Mluhya ni Mluhya. Popote tuko, we must advance the agenda of Luhya unity. Mimi nikiwa kwa hiyo meza na nikikaa na Rigathi Gachagua, nisikie ati wanasema ati Sifuna anatosha, mimi nitaambia Riggy G bana, sheru ni sheru, simama na kijana wetu, tuunge mkono, tusonge mbele. Wewe ni mzuri, sitaongeza mwingine. So Kizito, uongozi wa Kenya unataka urafiki na makabila zingine. Hatuwezi sema ati tuna support Mluhya na sisi hatufanyi kazi na makabila zingine. That is why mimi nimejituma kuenda kutafuta urafiki na kabila zingine. Wakikuyu wale mnajua wako na numbers, mpaka nifanye urafiki nao. Mimi nimeona hii serikali ya Ruto inajua inaenda nyumbani, leo imesponsor propaganda ati mimi na Rigathi Gachagua tumekosana. Mimi nataka kuambia watu ambao wanapeleka hiyo porojo kwamba sisi na Rigathi Gachagua tumeshikana kabisa. Hiyo ni porojo. Wanataka kuleta porojo ndio watugawanyishe, United Opposition isishinde serikali. I want to say here, I have no problem with my party leader. I am the deputy party leader of DCP. Na mimi ndio mwanzilishi wa hiyo chama. Tunataka kuombea party leader wetu. Jumatatu tunaenda kupata uamuzi wa kotini. Kama yeye ataendelea Tungependa kumuombea mema nikiwa hapa nyumbani. Mheshimiwa Rigathi, Waluhya wanakuombea kabisa, tuko pamoja, tusisikie porojo ya magazeti. We are together as a party. Na ile siku mtakuja Kizito, najua vile umesema hamna pesa, mimi nimekaa na wenye wako na pesa, tutaweka pesa alafu ndio tusonge mbele, ndio hata tuwe na uongozi mzuri wa Kenya. So Mheshimiwa Shinali, I wish you well. You are a good leader. Huyu ndio mheshimiwa peke yake baada ya mimi kutoka kwa serikali anatumanga mtu na bahasha kidogo, anamwambia mheshimiwa, najua mafuta yako iko kidogo, endelea. He supports me. Yeye ndio anasupport mpira yangu ya Cleo Malala Super Cup. Hapo kwa chama hiyo nyingine sijui inaitwaje ya UTA, lakini ni kiongozi mzuri. Msiangalie Shinali kwa macho ya chama yake ile ambaye. Shinali is a good leader, lakini mdosi wako ni one term.
Asante sana Mheshimiwa Cleophas Malala, umeongea vizuri. Jambo lile tumebeba nyumbani leo, Waluhya tuwinde ule.